Elimu ni kuwa Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema usalama utaimarishwa kwenye vituo vya mitihani ili kukabiliana na udanganyifu kabla ya kuanza kwa mitihani ya kitaifa ya kidato cha nne KCSE. Profesa Magoha aliyekuwa mjini Kisumu baada ya kukamilika kwa mtihani wa darasa la nane KCPE alifichua kwamba baadhi ya wasimamizi wa mitihani wanashirikiana na walaghai kuwaruhusu watu ambao hawajasajiliwa kufanya mtihani kwa niaba ya watahiniwa. Vilevile Magoha alionya kwamba watakaonaswa watakiona cha mtema kuni. Wycliffe Okecha anatuarifu zaidi.
Mtihani wa kitaifa wa darasa la nane ulioanza siku ya Jumatatu ulikamilika rasmi leo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alieleza kuridhishwa na jinsi mtihani huo ulivyotekelezwa.
99.999% sat for their exams. Those who did not sit had good reason. Some of them in the border areas are not traceable because they could even have gone to Tanzania or Uganda, and they have, we have no jurisdiction there. Those who have health issues that could not do exams have also not been able to do exams. But those who have health issues that were able to do exams have been able to do exams.
Magoha alisema usalama utaimarishwa kwenye vituo vya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne utakaoanza siku ya Ijumaa. Alisema kila kituo cha mtihani kitasimamiwa na angalau maafisa watatu wa polisi badala ya maafisa wawili waliosimamia mtihani wa darasa la nane.
The concept of two policemen, minimum two policemen per center manager is not negotiable. As we go into the KCSE on Friday, I would like to ask the center managers with very large pupilages like Maranda, which has close to 600, and many, many others who have over 400 or 300 and something candidates. They must have 3 or 4 policemen, and it's very simple.
Aidha, waziri alipuuza madai kwamba fedha zinazotengewa ufadhili wa masomo katika shule za umma zimecheleweshwa, akisema shilingi bilioni 7.5 tayari zimetolewa kugharamia mitihani ya kitaifa.
The president ordered the release of that money 3 weeks ago. We have been able to release 50% of it yesterday. The other 50% shall be released towards the end of April.
Magoha alitoa tahadhari kwa wasimamizi wa vituo vya mitihani wanaoshirikiana na walaghai katika udanganyifu wa mitihani.
There's a small number of people, including teachers, who are planning to do KCSE examinations for candidates in rooms that they have organized elsewhere. And I think this will basically be my last warning shot. If they intend to be bold enough to proceed with this, then you will see that we shall arrest them and throw them into prison until after the exam is completed.
Profesa Magoha pia alikatalia mbali pendekezo la kuanzisha upya vituo vya kimaeneo vya usahihishaji mitihani ya kitaifa kama njia ya kupunguza visa vya udanganyifu kwenye mitihani. Wycliffe Okech, Darubini ya Channel 1 kutoka kaunti ya Kisumu.